Ili hii nchi iende mbele. Ya pili, mimi nataka niseme sisi wote ni Wakenya. Nimesikia watu wengi wanazunguka. Unajua hii madharau ndogo ndogo iko hii Kenya ni ya watu wachache wenye wanafikirianga sisi wengine ni others. Yaani hawa ndio wenyewe, sisi wengine wote ni others. Sisi wote ni Wakenya na hatuendi mahali. Na nataka niambie hao wakora wako huko Nairobi wa mtandao, wale wananunua vijana na pesa kidogo. Na najua hiyo tabia iko all over, hata hapa Baringo iko. Kuna viongozi wako na tabia mbaya. Badala ya kusaidia mtu pesa ya afanye biashara apone, afadhali nikitoka hapa leo nilikuwa nimesaidia mtu mmoja na huyo mtu mmoja apone. Kushinda kuchukua shilingi 10,000 unapatia vijana shilingi 1,000 moja, unasema tusi ule, andika ule, mwambie ule. Sasa nikuulize wewe, ukitusi mtu kwa Facebook ama kwa WhatsApp, utakuwa umetoa huyo mtu makucha hata kwa mkono? Si ni kuandika tu hapo vitu tu inasomwa tu kama kawaida, napita. Mbona huyu mtu asichukue 50,000 asaidie kijana mmoja afanye biashara? Na ndio unaona hii WhatsApp nilikuwa naona inatisha watu wengine na hii Facebook. Mimi nashinda na watu, mimi ni mtu sistuke na sitishiki na hizo vitu. Na ndio tulisikia niliambia wajuzi. Nasikia wengine wanasema, oh, huyu WilliamRuto ni term moja. Oh, huyu WilliamRuto. Tulivumilia Kibaki, my friend. Wakati ya Kibaki, mkikumbuka wakati Nyayo alitoka, uchumi ilikuwa mbaya. Na Kibaki akang'ang'ana. Lakini hakufanya na mwaka moja, hakufanya na miaka 2, hakufanya na miaka 3. Alifanya na miaka 4, miaka 6. Ndio nchi ikashika laini. Sasa huyu wetu amepata tu juzi uongozi, hajamaliza mwaka 2, kuna mwenye anasema pale Ruto must go, sijui nini. Ngamwa yu mimi uliwendia Ruto. Akot ngoma nyiguraini kinyiti. Waza. Maja. Okas okas. So metebi chitab kaa inyo akilen Ruto must go, mami. Okas. Makamwoiwok inye. Kwani olenen kiriache kurget? Hawa watu wanatuambia ati WilliamRuto must go. Tunataka tuambie hawa, mtupatie nafasi tuongee 2027. Na mujipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora WilliamRuto na mwenye ulisponsor kuchora WilliamRuto, utakufa mbele ya WilliamRuto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si ni kama amenichora mimi mwenyewe. Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi, mtafute watu wengine wa kutisha. Sisi wengine ni hustlers. Huyu WilliamRuto ni mtoto ya mtu tu alikuwa anauza kuku nini nini. Mimi mwingine alikuwa na makanga, mwingine hapo alikuwa anafanya nini. So tafuteni watu ya kutisha. Watu ya kutisha hawako sahihi area. Mungoje hapo mbele ndio mpate watu ya kutisha. Hiyo maneno ya kusema sijui must go, hakuna venye tunaenda. Na msikie vizuri. Na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue WilliamRuto aende mahali. Makawakas. Moja kana vijana wale, mumulwendia Ruto. Matingalia ako anakolia. Maka moyo kinye. So otebi kingire ngap komi alake chebo kachelene. Arap Ruto. Kiakase akot age komwoe eng yo. Chito age nekikion eng yo kolen, Arap Ruto ni kobo tamit agenge. Mami kiy nekikwai. Mcha amwoiwok rani. Wakati tulipata hii serikali, bei ya unga ilikuwa 240, 250. Saa hii bei ya unga ni 90, 100. Wakati tulipata hii serikali dola ilienda mpaka 160. Saa hii dola ni 127. Wakati tulipata hii serikali fertilizer ilikuwa 7,000. Saa hii ni 2,500.
Wakati tulipata hii serikali maziwa ilikuwa inauzwa shilingi 32, mara 34, 35, sasa hii maziwa ni shilingi 50. So mimi nataka hata hawa bishops na pastors. Nilikuwa naona mwingine anahubiri kwa kanisa yake WilliamRuto, badala ahubiri Mungu,